بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1440, katika darsa ya risala Bawa'ith al-Khalas min adh-Dhunub, ta'liq ya maneno Ibn Qayyim rahimahullah unaifanya Sheikh Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin Abbad al-Badr حفظه الله تعالى. Tulifikia athamin, sababu ya nane miongoni mwa sababu ambazo akishikamana nazo Muislamu huwa ni sababu ya kumnasua kutokamana na madhambi na maasi. قال الإمام ابن قيم رحمه الله: الثامن مشهد المعية، وهي نوعان: معية عامة ومعية خاصة. فالعامة اطلاع الرب تعالى عليه وكونه بعينه لا تخفى عليه حاله، وقد تقدم. والمقصود هنا المعية الخاصة. Jambo la nane ni mashhad ya al-ma'iyya, bimaana mtu ahisi al-ma'iyya na kuitizama na kuiona na kuishuhudia al-ma'iyya. Na ma'iyya ni kule Allah subhanahu wa ta'ala kuwa pamoja na mja wake. Na hii ma'iyya imegawanyika vigawanyo viwili. Kuna ma'iyatun amma, kuna ma'iyya ambayo imeenea, na kuna ma'iyatun khassa. Kisha al-Imam Ibn Qayyim akaweka wazi na kubainisha akasema, fal'amma, ma'iyya ambayo imeenea, nini maana yake? Pengine mtu asikia mara ya kwanza al-ma'iyya, nini maana ya ma'iyya? Asema ittila'u rabbi ta'ala alayhi, ni kule Mola Allah subhanahu wa ta'ala kumuona na kumtizama mja wake. Wa kaunuhu bi'ainihi, na kuwa mja yuko chini ya jicho la Mola wake. La takhfa alayhi haluhu, hali yake haifichikamani na Mola wake. Waqad taqaddama, na hili limetangulia, makumbuka vizuri tumelizungumzia huko mwanzo mwanzo. Alam ya'lam bi anna Allah yara, wa Allah akuona kwa kile unachokifanya. Hii ndio maia amma. Na hapa kinachokusudiwa ni al-ma'iyatul khassa. Na maia khassa ni kule Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na mja wake mwema, kumnusuru, kumuhifadhi, kumfanyia wepesi mambo yake na mengineyo. Na hili sio kila mtu analipata, sio kila mmoja apata fadhila kama hii.
Kaqaulihi inna Allaha ma'a sabirin, hakika Allah yu pamoja na wenye kusubiri. Hii ni maia khasa, pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala awaona wote wenye kusubiri na wasiosubiri, lakini hao wenye kusubiri yuko pamoja na wao kwa kuwanusuru na kuwahifadhi na kuwafanyia wepesi mambo yao na kadhalika. Wa qawlihi inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun, Allah yu pamoja na wale wenye kumcha na wale ambao ni wema. Wa qawlihi wa inna Allaha la ma'al muhsinin, na hakika Allah yu pamoja na wale walio wema. فهذه المعية الخاصة خير له وأنفع في دنياه وآخرته. نهي معية خاصة ni kheri kwake yeye mja huyu, na ni maia iliyo na manufaa zaidi kwake yeye katika dunia yake na akhira yake. Min qada'i watari, kuliko yeye kukidhi matamanio ya nafsi yake na starehe ya nafsi yake. Wanaili shahwatihi ala tamam, na kupata matamanio ya nafsi yake kwa kikamilifu. Ili ni bora zaidi. Min awwali al-umri ila akhiri. Tuseme kwa mfano mtu akastarehe kuanzia mwanzo wa umri wake mpaka mwisho wa umri wake, ile starehe anayostarehe na shahwa anayoifanya haiwezi kupimwa na mtu aliyepata daraja kuwa Allah yuko pamoja na yeye. Fakaifa yu'thiru 'alayha ladhatan munaghasatan munakkadatan fi muddatin yasiratin min al-umr, vipi atatanguliza ladha ambayo ni chafu, yani yenye kuchafuka, ambayo haidumu? Bimaana baada tu ya kufanya ile shahwa, kinachofuata ni majuto na dhiki katika moyo. Tena kwa muda mfupi sana apata kile anachokitamani nafsi yake, kisha yageuka. Ladha kama ile haidumu. Inma hiya ka ahlami naimin au ka dhillin zailin, ni kama ndoto za mtu aliyelala au kivuli kinachoondoka, kakaa pale mara kikaondoka. Vipi atatanguliza shahwa ya nafsi yake na maasiya akakosa kule kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na yeye kwa nusra yake? الأمر الثامن من بواعث ترك الذنوب معية الله عز وجل الخاصة. قال: والمقصود بمعية الله عز وجل الخاصة تلك المعية التي اختصها الله بعباده المتقين المحسنين الصابرين، والتي تقتضي الحفظ والنصرة والرعاية والتأييد. Makusudio ya Allah kuwa pamoja na mja maia khasa ni ile maia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewahusisha nayo waja wake wenye kumcha, waja wake wema, waja wake wenye kuwa na subira, ambayo ndani yake muna hifadhi ya Allah na nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala na kupewa nguvu na Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa Allah amekuchunga. فالعبد إذا دعته نفسه إلى المعصية فصبر عنها وجاهد هواه فإنه سيفوز بهذه المعية الخاصة. Mja nafsi yake ikimvutia na kumlingania katika maasiya, akawa na subra, akajizuia nafsi yake, akapigana na matamanio ya nafsi yake, basi bila shaka na kwa hakika mja huyu atafuzu kwa hii maia khasa Atajishindia maia khassa, kama qala Allah ta'ala inna Allaha ma'a sabirin, hakika Allah yu pamoja na wenye kusubiri. Wa qala ta'ala wa inna Allaha lama'al muhsinin. Kwa hivyo kwa yeye kusubiri kutokamana na maasi, moja kwa moja ashaingia katika wale wenye kusubiri. Kwa hivyo Allah atakuwa pamoja na yeye kumnusuru, kumuhifadhi, kumsaidia na kumfanyia wepesi mambo yake na mengineyo. ومن شواهد هذه المعية الخاصة قصة الثلاثة الذين آواهم المبيت إلى غار فانحدرت عليهم صخرة من الجبل وأغلقت عليهم الغار. Mtume صلى الله عليه وسلم aliwahi kuwaeleza masahaba wake kisa cha watu ambao au watu watatu ambao walikuwa wasafiri, ukawaingilia usiku, wakaingia katika pango kujipumzisha ili baadaye waendelee na safari yao. Mara likateremka jiwe kubwa sana likaziba ule mlango wa pango, ule mdomo wa pango ukawa tayari umezibika, hawawezi kutoka. Wakaambizana baina yao na kusema kuwa hakuna kitakachowaokoa leo isipokuwa ikhlas, bimaana mumuombe Allah subhanahu wa ta'ala na kutawassal kwake yeye kwa amal mlizozifanya kwa ikhlas. Kila mmoja akaomba mpaka mwisho lile jiwe likafunguka. Lakini sasa kuna shahid hapa katika hawa watatu waliposema faqalu innahu la yunjikum min hadhihi as-sakhra illa an tad'u Allah bisalihi a'malikum, hakuna kitakachowaokoa nyinyi kutokamana na jiwe hili kubwa isipokuwa mkimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujikaribisha na yeye kwa kutaja amali zenu njema mlizozifanya kwa ikhlas. Na sote tufahamu kuwa katika njia za kutawassal na kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutaja amali njema uliyoifanya. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum faamanna rabbana faghfir lana dhunubana wakaffir anna sayiatina watawaffana ma'al abrar. Katika hii dua iliyotajwa katika suratu Ali Imran, Allah subhanahu wa ta'ala ataja katika dua ya watu wake wema wasema nini? Rabbana innana amanna, wakataja amali njema ya nini? Ya imani. Kisha ndio wakaomba dua. Wakana min kalami ahadihim, katika maneno ya mmoja katika wale watatu akasema hivi: Allahumma kanat li bintu ammin, mimi nilikuwepo nikiishi na binti ya ammi yangu. Kanat ahabba an-nasi ilayya, na binti ya ammi yangu yule alikuwa apendeza zaidi kwangu mimi, yani nampenda sana kuliko mtu yoyote. Faaradtuha an nafsiha famtana'at minni, nikamtaka kinyume na matakwa ya nafsi yake, bimaana alikuwa yeye hataki kuingia katika uchafu, mimi nikamtaka akanikatalia. Hatta alammat biha sanatun min as-sinin fajaatni, kukaja ukame na shida ikawa nyingi kwake yeye, hana njia yoyote, akaona wacha niende kwa ibn ammi yangu yule anisaidie. Akaenda kwake. Fa'ataituha 20 wa 100 dinar ala an tukhalli baini wa baina nafsiha fafa'alat, nikampa dinar za dhahabu 120 kwa sharti awe ataniwacha mimi au baina yangu mimi na nafsi yake, bimaana ataniwacha mimi nifanye na yeye uchafu. Hatta idha qadirtu alaiha, mpaka nikafikia hali kuwa naweza sasa, nimefikia mahali sasa naweza kuingia Nikafanya kile kitendo. Qalat, akaniambia, la uhillu laka an tafudda al-khatam illa bihaqqihi, sikuhalalishi wewe kuifungua pete isipokuwa kwa haki yake. Bimaana sikuhalalishi hili jambo isipokuwa ni zile shida ambazo zimenipata, sina namna, lakini ni kinyume na vile ninavyotaka, na Allah ameharamisha hili jambo. Fataharrajtu min alwuqu'i 'alayha, nikaona uzito kumuingilia. Fansaraftu anha wa hiya ahabbu an-nas ilayya, nikaachana naye wakati yeye ndiye nampenda zaidi. Yani ni mwanamke alikuwa amempenda sana, akamwacha na akajizuia kutokamana na maasi wakati alikuwa aweza kuyafanya. Wataraktu adh-dhahaba alladhi a'taytuha, na nikaiwacha ile dhahabu niliyompa aende nayo. Allahumma in kuntu fa'altu ibtigha'a wajhika, ikiwa nilifanya hivyo kwa ajili ya kutaka uso wako kwa ikhlas, fafruj anna ma nahnu fi, basi tupe faraja katika yale tulionao katika huu uzito hapa sasa, walile jiwe kutufunika katika mdomo wa pango. Fanfarajat as-sakhra, lile jiwe likafunguka. Fahadha Sheikh Abdul Razzaq asema fahadha taraka fi'l al-fahisha allati tahayyat lahu asbabuha ibtighaa wajhi Allah. Huyu bwana aliwacha kufanya uchafu ambao ulikuwa tayari sababu zake zimesimama na amejiandaa vizuri kabisa kwa ajili ya uso wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas. Fakana Allahu ma'ahu bihifdhihi wa ri'ayatihi, Allah akawa pamoja na yeye kumuhifadhi na kumlinda. Wa anjahu subhanahu wa ta'ala min alhalaki fil ghar, Allah akamuokoa huyu bwana kutokamana na kuangamia katika lile pango. Hadha min athawab almuajjal, wa amma thawabu alakhirah fa akbar wa a'zam. Hii ni katika malipo ya hapa hapa duniani, na malipo ya akhira bila shaka atakayoyapata ni makubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nastamir. طيب. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: التاسع مشهد المغافصة والمعاجلة. مشهد المغافصة والمعاجلة. المغافصة hapo chini ameeleza Sheikh hafidhahullah, hiya al-akhdhu ala ghirra, ni mtu kupatilizwa ghafla bila yeye kujijua, ghafla jikuta amepatilizwa. Walmuajala, akafanyiwa upesi kule kupatilizwa. Wa huwa an yakhafa an yughafisahu al-ajalu, ay yatiyahu baghta fayakhudhahu Allahu ala ghirra. Na ni mtu kuogopea isije mauti yakampata ghafla, Allah subhanahu wa ta'ala akamchukua na kumpatiliza ghafla. Fayuhalu bainahu wa baina ma yashtahi min ladhati dunya, ikawa atazuiliwa baina yake na kile anachokitamani katika ladha za kidunia. Wa bainahu wa baina ma yashtahi min ladhati al-akhirah, na baina yake na kile anachokitamani katika ladha ya akhirah. Faya laha min hasratin ma amarraha wa ma as'abaha, ni hasara chungu iliyoje na ngumu na nzito iliyoje kama hii. Lakin ma ya'rifuha illa man jarrabaha, hakuna anayejua hili isipokuwa yule ambaye limempata, na linapompata hana tena pa kurejea, waliyadhu billah. Wa fi baadhi alkutub alqadima Ya man la ya'manu ala nafsihi tarfata ain wala yatimmu lahu sururu yawmin alhadhar alhadhar. Katika vitabu vya kale, ewe ambaye huwezi kujiaminisha nafsi yako, bimaana kubakia katika hali hiyo hiyo uliyokuwa nayo ya uhai hata kwa upepesi wa macho, na yule ambaye furaha yake haidumu wala kutimia hata siku moja. Katika siku moja mambo mangapi ya kupata ambayo yaharibu furaha yako? Hata siku moja haidumu furaha yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Alhadhar alhadhar, tahadhari sana, mauti huja ghafla. Na huu mfano wake ni wangapi katika watu ambao wametoka majumbani mwao kwa nia ya safari kwenda kufanya maasi. Atoka nyumbani asafiri aenda kufanya maasi, waliyadhu billah, katika nchi nyingine pengine. Katika hali aelekea kwenye maasi, njiani ajali yake yampata, mauti yamjilia njiani. La yeye hakuyapata yale maasi, wala yeye hakupata nafasi ya kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kurudi kwake. Khasira dunya wal akhirah, huyu amekula khasara katika dunia yake na katika akhira yake, wal iyadhu billah. Na maut wallahi hayachagui, hayachagui mtu mzima wala hayachagui mtoto wala kijana. Ni wangapi katika vijana ambao wameishi kwa matarajio ya kuishi umri mrefu, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawaondoa duniani? Wangapi ambao tumeishi na wao vijana wadogo, Allah subhanahu wa ta'ala akawaondoa ulimwenguni, na wengine wakazeeka. Yaqulu Zuhair ibn Abi Sulma, ra'aytu al-manaya khabta ashwa'a man tusib tumithu wa man tukhti yu'ammar fayahrami. Nimeona mauti kama mfano wa ngamia kipofu. Ngamia akiwa kipofu kisha akikimbia, anayempata njiani akimkanyaga hufa, na ambaye atamkosa basi ataishi awe mtu mzima. Lakini mauti hayachagui yoyote, ambaye tayari ameandikiwa mauti atampata. Kwa usighurike na nguvu ulizokuwa nazo, usighurike na ujana uliokuwa nao. Mauti wallahi yaweza kukufikia wakati wote. Sasa pale unapokwenda kufanya maasi, hebu fikiria kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala aamrishe roho yangu itolewe saa hii, mimi nitakwenda kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Ili jambo mja aliweke mbele ya macho yake. Al-amru at-tasi' min hadhihi al-mashahid al-khawfu min mubaghatati al-ajal, kuchelea na kuogopa isije ajali yako ikaja ghafla. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul likulli ajalin kitab, Allah ashaandika ajali ya kila kitu. ويقول تعالى واصفا قدوم الأجل، الله akieleza kule kuja kwa ajali ya mja, fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Ile ajal na wakati wa mauti yanapokuja, basi hayatachelewa hata kipindi kidogo, wala hayatatangulia. Bimaana hautapunjwa ule wakati ambao Allah amekuandikia eti umeandikiwa kufa alasiri ukafa dhuhuri, la, wala hauandikiwi kufa alasiri ukafa magharibi. Utakufa ule ule wakati Allah aliyouandika, na nani anayejua? Falinsanu la yadri mata tafja'uhu almaniyya, mwanadamu hajui, mtu hajui ni wakati gani mauti yatakuja kumvamia ghafla. Allah, hili jambo laogopesha sana na latosheleza kwa mja kujizuia na maasi kila anapokumbuka. Rubama dhanna wa huwa fi hali alquwwati washabab annahu ya'ishu sinina tawila fala yash'ur illa walmaut dahamahu faj'atan, na pengine akadhania akiwa hali ya nguvu zake na ujana, kuwa ataishi umri mrefu. Mara haihisi tu mauti ghafla yamemvamia na kumjilia ghafla, ameondoka duniani. وكان الصحابي الجليل ابن عمر رضي الله عنهما يقول: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء. Ibn Umar alikuwa akisema na kuhusia maneno haya: unapoingiliwa na jioni usingoje asubuhi. Sio kila anaingiwa na jioni, sio kila anaingiliwa na jioni ataiona asubuhi, na sio kila aliyeingiliwa na asubuhi ataiona jioni. Ni wangapi waliona asubuhi hawakuona jioni, na ni wangapi waliona jioni hawakuona asubuhi. وكان النبي الكريم صلى الله عليه وسلم يذكر أصحابه بقدوم الأجل واقترابه ويقول لهم، na alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwakumbusha masahaba wake kuja kwa mauti na kuwa karibu kwa mauti. Na ndio ukaona, soma katika tarehe, wallahi hautapata mtume alijenga jumba la mawe. Hakuna mtume yote aliyejenga jumba la mawe. Hatusemi kujenga jumba la mawe ni haramu, la, kwa sababu huu hakika kwa wao ulikuwa karibu zaidi kuliko mtu yote mwingine. Nenda kasome vyumba vya Mtume sallam vilikuwaje. Mtume sallam asali qiyamul layl, anaposujudu mpaka amguse mkewe Aisha miguu yake akunje ili apate nafasi ya kusujudu. Ni udogo ulioje wa chumba hichi cha Mtume sallam. Wallahi ukitizama utajua kuwa kweli walifahamu nini maana ya dunia. Kana an-nabii sallam yaqulu mali walidunya ma ana fi dunya illa karakibin istadalla tahta shajaratin thumma dhahaba wa tarakaha. Mimi nina nini na dunia? Mimi na dunia haikuwa isipokuwa mfano wa msafiri aliyejiweka katika kivuli kwa ajili ya mapumziko yake, kisha akaondoka na kukiwacha kile kivuli. Mtume sallam alikuwa akiwakumbusha masahaba, wayaqulu lahum, akiwaambia akthiru min dhikri hadimi ladhat, kithirisheni sana kutaja kile kinachovunja kila aina ya starehe. Dunia, asema Al-Hasan al-Basri, fadhaha al-maut ad-dunya, mauti yameifedhesha dunia. Falam yatruk lidhi lubbin faraha, hayakumbakishia mwenye akili furaha. Mwenye akili timamu anapokuwa na furaha akikumbuka mauti tu, ile furaha yake yote yaondoka. Wallahu almusta'an. لأن هذا التذكر يثني العبد عن ارتكاب الذنوب، kwa sababu kukumbuka huku, kukumbuka mauti humzuia mja kutokamana na madhambi. Wengi katika watu wamesahau kuwa wataondoka katika huu ulimwengu, ndio maana wakaparamia katika maasi, waliyadhu billah. Falhadhar alhadhar, mja atakikana atahadhari sana, sababu kile kinachokuja ghafla wallahi kina haki ya kuogopewa na kukichunga sana. Ikiwa mauti yaja ghafla, jambo lolote ambalo, kwa mfano wewe ukaambiwa kuna hatari fulani itakuja sasa hivi, lakini hujui wakati gani itakuja, utakaa na tahadhari gani? Ile tahadhari unaokaa nayo ndio mfano wa mauti anavyotakikana mja akae na tahadhari, kuwa wakati wowote mauti yaweza kunijia. Usiseme kuwa niko na afya yangu. Wallahi alazim, kuna watu na afya zao wakaanguka mpaka watu wakiambiwa fulani amefariki, kwani ana maradhi gani alikuwa? Hana maradhi, ni wakati wake umefika.
Sasa je, tutakwenda vipi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa ni katika madhambi mtu akaondoka duniani akiwa katika maasi, amekufa katika su'ul khatim wal iyadhu billah? Ni mja juu yake amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amuondoe duniani katika husnul khatima, aishia duniani katika maisha yake, aondoka duniani afa katika hali nzuri, akutana na Mola wake katika hali iliyo bora kabisa. Na hili litapatikana ikiwa tutajiepusha na nini? Na maasi. Watu hufa katika uraibu. Mtu yuko katika uraibu wake na marafiki zake, astarehe ya jioni, pale pale mauti yakamjia. Na wengine wallahi, na ili tumelishuhudia sote, mwingine amaliza kuswali mwaka jana au mwaka juzi, mmoja katika yani mashaikh walikuwa wakisomesha moja katika jamiat za mamlaka, na katika ile msikiti kulikuwa na CCTV. Amekuja katika msikiti, watu wakamwambia aswalishe. Iko kwenye clip hivi, nafikiri wengine mliiona. Akaswalisha salata al-asr. Alipotoa salamu, falamma sarafa saqata wa mat, rahmatullahi alayhi. Ageuka nyuma mzima, hapo hapo asikie vibaya, onyesha kama yajipepea kidogo hivi na kilemba chake, kisha hapo hapo yualala chini, roho yake yachukuliwa, amaliza kuswali salata al-asr. Na wengine wako katika vikao vya marungi, wala marungi. Na hili limetokea Mombasa hii yetu, si kitambo. Na hao waliokaa na yeye mpaka leo wengine wala marungi. Ma'al asaf, yani hata hakupata mawaidha kwa mauti. Mpaka leo mtu yafanya vile alivyofanya yule. Nasikia joto, nasikia taharuki, jamaa nasikia, naona kama pumzi haziji, naona kama hapa mahali hakuna hewa, naona hivi, asimama mara kaa chini. Famata bihadha alhal au ala hadha alhal. Yule bwana akalala chini pale pale, akafariki akiwa na marungi ndani ya mdomo wake. Sallallahu alaihi wasallam. Pale pale amekufa. Na wale wenzake si washtuke, waeleza hiki kisa, na anapoeleza hiki kisa yuko na marungi wala akatagate huko eleza hiki kisa. Subhanallah. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashad qaswa. Nyoyo zimekuwa baadhi ya watu nyoyo ngumu kama mawe au zaidi. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala min alhaq. Haijafikia wakati nyoyo za watu zilainike, waumini nyoyo zao zilainike na kuwa na khushu'. Mawaidha mengi watu wayaona kwa macho yao, Allah awaonyesha. Huna udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kafa bil mauti wa'idhan, yatosheleza mauti kuwa ni yenye kumpa mawaidha mja ikiwa kweli atawaidhika. Naktafi bihadha alqadr. Nasal Allah yanfa'ana ma 'allamana wa yazidana 'ilma wa alla yakilana ila anfusina tarfata 'ain wa yarzuqna wa iyyakum husna alkhitam. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.